Hello guys, it's your girl Wendy again and welcome to my YouTube channel The Wendy's Show 254. Nakwambia leo niko na msanii wangu wa nguvu hapa. Actually nataka jiintroduce and do the necessary. Sasa.
Okay, mambo vipi? Mimi naitwa Star Martin. Mimi hupiga gospel, ile gospel mbaya, ile dancehall mbaya sana. Mkinisikia hivi, nyote mnakufa. Mimi ni Star Martin.
Okay, so ulianza usanii lini?
Okay, usanii nimeanza 2018 I think, December 2018, so imekuwa ngumu, lakini by time mtajua kama ni ngumu by time.
Okay, when ni youth and like most youth hawaendangi na gospel sana. So nini ilikufanya uanze gospel?
Mimi vile mimi hupenda Mungu sana. So ilifika mahali hadi wasee wananiambia, "Oh, Star, oh, wewe piga tu gengetone uko kwa gengetone." So mimi yenyewe kange kwa mtu wa kusikiza ningesikiza, lakini sasa mimi gengetone I can't gengetone. So mimi gospel napenda Mungu. So kila Sunday nipate niko church. Yeah.
So nini ilikuinspire uanze music ama nini inakuinspire kufanya music daily?
Okay, according to me, mimi niko na vitu kama mbili tatu. So kitu ya kwanza ni my role models. Ya pili venye huyu Mungu anafanya miujiza kwangu. Hizo baraka ananipatia ndio maana niimbia kila siku. So role model wangu manze ni Bahati, Wanda, Sid, Ask Mao.
Shout out to Bahati by the way.
Huyo ni msee true. Mimi mpenda sana. Anaimba ngoma machua bro pale huko bro. I'll meet you one day tupige hadi kitu moja. Sijui kama itakubalika kama uko na namba yake tupigie.
Ndakusakia. Okay.
Okay, napata itakuwa poa sana. Itakuwa poa and appreciate sana. Yeah.
Okay, sawa. So challenges gani una face kwa music industry so far?
Kama ziko mingi. Kitu ya kwanza ni video, ya pili ni studio. So unapata saa zingine huna hela inabidi uende mjengo. Ndio hiyo do uchangishe ifike ya audio peke yake. Unaona pia unapata ni ngumu. So unapata pa hiyo unafanya ngoma mbili tatu, unaona. Na mimi najua, mimi naona hasa na big wa bigi. Pa hiyo unafanya ngoma kama iseme let's say 20 and above per year. So mimi hufanya ngoma mbili tatu per year. So kitu ya kwanza ni pesa. Hakuna pesa. Ya pili,
Oh, hauna director ama msee mwenye anakusupport? Unajua pia kutoka pocket daily it's kinda hard cause wewe pia unataka pia mahitaji zako. Ama hujai think kufanya na mtu ndio akusaidie kwa hizo?
So according to me, mimi msee nimejipanga, tuko na group inaitwa 8K International. Hiyo ni studio ingine kubwa sana iko pale Lang'ata. So pale si pia si urekodia wasanii ndio tupate yani ndio pia kujisaidia saidia hivi. So napata pia mimi hadi ka niko pale studio napata pia natoa wangu mfuko na tumia producer ndio ashughulike kia hapo. So inakuwa ngumu sana. Unaona?
So where do you see yourself in the next 5 years?
5 years.
In the music industry.
Msema kitu moja, nishinde Bahati wenye yako. Nimshinde kabisa.
So unataka kushinda role model wako.
Nimkanyage, nimshinde kabisa. Sasa hadi sasa iko sasa mimi ndio niko bigi mkubwa wake na ndio na inspire kitu hiyo. Nimshinde tu. Oh yeah.
So hebu tupige ni freestyle ama hiyo moja yenye umesema actually before tuendelee.
Okay, napiga tu according to my freestyle moja. Okay, ati mboka ni mboka, napiga mboka, nikipiga mboka mimi nakula mboga. Oh Lord my Lord my God, I cry every day. Kaja bidii mimi natia bidii. Kimziki bado mimi natii, sikiza. Hiyo ndio utakujua mingi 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 ziko pale YouTube. Just go there, subscribe and Star Martin, subscribe, like, comment. Pia ikiwezekana, share. Kwani kwa nini? Yeah.
Okay, so ulisema role model wako ni Bahati. Okay, so
Oh, mutambua wako wengi lakini sasa mutambua let's say 3
okay, Kenya ni Bahati na
Kenya. Ni watatu tu. Mimi naona tu Mkenya, mimi ni Mkenya. Mimi I love my country. Wanda, David Wanda unamjua?
David Wanda namjua.
Mr. Sweet unamjua? Bahati.
Oh.
Si hey, lakini sawa. So mimi na through wewe, naweza pata mmoja tupatane studio. Unaona? Oje.
Sawa. So unatamani kufanya collab na wao?
Kwanza Wanda, mimi najua tu wewe ndiye hadi sasa tukipigia Wanda, venye kwa sauti tamu hivyo ataingia box akuje. Si tufanye hivyo. Jaji kwa namba yake.
Okay, ni sawa. I'll do the necessary hapo.
Unajua, hello Wanda, niko na msanii hapa anaitwa Star.
Usijali.
Oh, ataingia box juu unachile sauti yako ni smart. So ataingia box na mimi nitashukuru. So anatembea.
Okay, so umesema in future in the next 5 years unataka kuwa better than Bahati. So nini nafanya ufeel ama what do you have that yenye inafanya perform better than Bahati ama uimbe music yenye iko more best than Bahati?
More good actually. Sijui ni more what.
So najua Bahati na mimi si watu wawili tofauti. Bahati ni msanii amejulikana kitambo. Bahati ni msanii mwenye anafanya mambo yake kiyeye, unaona? So mimi naona tu na dream yangu na sijui itakam siku gani. Hadi kani saa hii, hadi kani next year, mimi sijui, lakini I have one dream, nimshinde nikuwe top kwake. Pia aone ai, huyu kijana rada yake ni gani? So mimi nataka tu nimshinde. Hiyo ndio dream yangu naonga nayo. So nijua nikimshinda, nijua kuna magari, kuna nyumba na nini. Nijua nikimshinda kuna ndege.
No, actually hata yeye alianza kaa wewe by the way.
Tulia, unajua nikimshinda nitakuwa na ndege. Unaona? Jua kuna V8, kuna Benz. So mimi nikimshinda nitakuwa na zote hadi ndege. Pia na ndege. Nitakuwa na ndege.
Okay, so what is your biggest fear?
Biggest fear ni kosa kuoga siku 3.
Okay, so you as Star Martin, hebu tuambie kitu yenye wasee wajui kuhusu ama fans wako wajui kuhusu.
Okay.
Tukianza actually nilisahau, so uliniambia unaitwa Star Martin. Mbona uliamua kujiita hiyo jina?
Okay, Star Martin Star ni jina niliform nikuwa seme primary ama form 1 hapo the last 5 months 2016, 5 to 6 months, 6 years man, sorry, 6 years. So Star nataka kuwa mimi nadai kuwa somebody star in future. So mimi mu prefer kujiita Star, ndo maana hadi jina imeshika kila mahali, ndo maana mimi ni Star. So ni Star Martin, alafu Martin ni ID. Yeah.
So what nini watu wajui kuhusu Star Martin? Kuhusu?
Okay, first of all, msana msana sianga Star. Ai, ule boy kupiga naye collab ni ngumu. By the way, mi ukam kwangu kwa na good idea napiga collab, unaona? So nango boy, venye yeye ukaa nini venye unajua mi first thing pale mtandaoni, pale WhatsApp ni social media yote. Bro, sister, mjichukua very special sana. Kani look unapiga pale. So msana akitaka kuni DM ana lose hopes, unaona? So mi ukini DM ukiwa na content poa nini tunafanya collab, unaona? Sio ogopa.
So unasema watu hukujudge your appearance yako.
My appearance nafanya naogopa sana kuni approach. Hadi wengine oh, wanaogopa kunigotea, unaona vitu kama hizo. Wanawake nigotea atanichafua vitu kama hizo.
So hapa mtaa ushai kutana na msee kama wewe mshafanya collab na msee hapa?
Hapa mtaani? Yeah, wapo. Zingine ziko jikoni zinakam lakini wapo. So ukiangalia YouTube yangu utapata ni kama wawili watatu. Nishapiga nao na zinafanya fiti fiti. So itakuwa poa.
Oh, so okay, so tuingie online kidogo actually unaona Eric Omondi amefight ya musician. Do you think whatever he's fighting for is right?
Ni sehemu gani ya Miss P ama?
Kuna kitu Eric Omondi anafightia, unaonanga news?
News. Mimi kuna kitu moja najua na Eric Omondi. Jo simfuatilii sana lakini mimi najua yeye na Willy Paul hawapatani saa hizi, unaona? Kama hiyo.
Oh, hiyo ni issue ya Miss P, si ndio? So actually of late, wacha nikupatie a little bit of it.
Yeah, Miss P najua peke yake.
Of late amefight, anasema Kenyan music should be played 75% of it. Yeah. So kulikuwa na before that one alienda show ya Den Kule and wakakata kumuingisha because of some issues.
Yeah.
So alikuwa against the issue of curtain raising na alikuwa anataka Kenyan music ikuwe played 75%. Do you think that is right or wrong?
Hayo iko sawa cause mi sometimes mi hushinda pale PPP ama TV yoyote unapata wasee wako tu US, wako wapi, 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 unaona? Hawapendi Kenyans, unaona?
But ni venye maybe sisi hatuna content ama what do you say?
Though Kenya tuko sawa, ni vile tu hawapendi kucheza ngoma za Kenya, unaona? Wanapenda majuu, vitu kama hizo. Though tuko poa in talents, yeah, tuko fiti.
Na utoke triple P size. Uingie kwa Anyway, so apart from music, okay, so in outside music, tell me one your biggest fear.
Apart from music.
Tumetoka kwa music actually, now this is personal. So your biggest fear. Nini ukushtua totally?
Kinistua giza.
Oh. Huwezi fanya anything kwa giza.
Giza ni stua mbaya. Mimi ni muoga wa giza.
Totally.
Giza huwezi nipata wa giza mimi. Hiyo hiyo. Hiyo peke yake. Zingine niko poa, unaona? Hiyo peke yake.
Oh. So saizi kama kuna mtu mwenye anapeana powers, supernatural powers, ungependa upewe gani?
Nipewe power mimi.
Ungetaka power ya kufanya nini ama ungetaka power gani?
Mi power mi ningepewa.
Nikuwe mbele ya huyo msanii, mbele ya Bahati. Hiyo power tu mimi natakanga.
Hiyo tu.
Hiyo peke yake mimi nataka. Unajua nilikuwa mbele yake nitakuwa bilionea. Unajua sasa yeye ni milionea. So nilikuwa mbele yake nitakuwa bilionea, unaona? Hiyo peke yake imetosha. Only that.
Ambia Bahati inafaa tumtafute ile serious. Oh, so tunakupata aje? Actually umesema unaitwa Star Martin. All social media platforms ama?
Yeah. YouTube Star Martin KE, Facebook Star Martin KE. So ni follow kila mahali pale pale IG Star Martin ni follow and I follow back by the way. You can follow and follow back. All that.
Okay guys, that was it for today. Kumbuka kwende kwa YouTube channel yake, subscribe. Let's support him.
At Star Martin.
Let's support our Kenyan music actually. And also remember to subscribe to my channel. Bye and see you in my next video.